Watoto,
Abe
naona umeamkia usafi leo.
ndio unatoka
Ya, ndo natoka, muda wa kuenda kazini umefika.
kwa hata chai haunywi?
Kwa jinsi nilivyochelewa, hapana, chai siwezi kunywa.
Sasa unaenda kwa nani?
Ya, nikifika nitakupigia simu ninakwenda. Siwezi kuacha kuja.
Sawa, siwezi kula.
Vipi, huyo ameamka?
Bado kalala.
Bado kalala. Basi poa, mimi ngoja niwakimbie. Kama kutatokea chochote utanjulisha.
Sawa.
Usinikabe sana, nitashindwa kupumua.
Ah, tunafunga hichi tu.
Ah.
Kwa makini.
Haya, poa.
Asubuhi sana.
Nzuri, habari yako?
Salama, kwema.
Kwema, sijui wewe.
Salama, nimeogopa. Nimeingiwa na hofu kabisa.
Kwa nini? Kwa nini?
Naona muda unazidi kwenda alafu huamki.
Hamna, mimi niko salama. Shem, si unajua tena mazingira mapya, uchovu uchovu nini?
Kweli utazoea.
Da kweli.
Basi sawa, mimi nitaka tu nijue kama mzima. Jana nikajimwagia maji kutoka kufanya mazoezi hapa. Ila nishakuandalia chai mezani pale. Ukimaliza kufanya mambo yako tena.
Chai ipo tayari. Basi haina shida shem.
Sawa, baadaye.
Haya. Ngoja nikanywe chai sasa hivi. Ni gari kama hii ningekuwa nayo mimi, wangenikoma mtaani. Bonge la kazi. Amejipata huyu kaka yangu.
Shemeji tena kaenda wapi hapa? Ameniwekea chai. Ananitafutia lawama huko. Katoka barabarani huko akagonga na bodaboda. Anitafutia lawama kwa kakake. Ngoja nimwangalie nje.
Shemeji. Si unajua tena nilikuwa najipiga piga picha hapa nini?
Ah, sijali nakuona.
Si unajua tena lazima nitambe, watajuaje huko kama
Umeacha hadi kunywa chai. Unaona bora upige picha kwanza eh?
nataka nitambe, watajuaje kama nimekuja mjini kwa blaza eh?
Sawa, leta nikupige.
Nashukuru sana Shem kwa hii chai ulionipa. Hakika nimefurahi sana.
Ah, sijali shemeji, kawaida tu.
Yaani kama ndo hivi mnakulaga hivi kila siku mambo haya mazuri. Mimi ningekuwa mimi, sasa hivi ningekuwa nimenenepa.
Wewe kuridhika tu shemeji. Si unaona mimi mwenyewe siku zote tunakula vitu hivyo hivyo vizuri zaidi. Lakini sinenepi, nipo hivi hivi.
Mimi mwili wangu kidogo tu nakuwa nimenenepa.
Kawaida sana. Ina maana unapenda picha kuliko kula, si ndio?
Hamna, sasa watajuaje kama mimi nimekuja huku kwa blaza? Watu wabidi wajue kama nimekuja kwa blaza. Si unajua, kwa hiyo nikawa najiselfie nini TikTok, Instagram, nikajirusha, si unajua, afu isitoshe napenda sana mambo ya mitandaoni, napenda sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio maana nikaona nikitoka nje niangalie mazingira, baada ya mazingira ndo niselfie selfie kidogo nitume mtandaoni. Kwa hiyo napenda sana masuala haya kusema ukweli.
Lakini kula ni muhimu pia kuliko picha.
Kula ni muhimu lakini si unajua ndio maana nimekuja hapa nimekula nini safi. Sasa hivi niko fresh.
Nilipitiwa na hofu baada ya kutoka ndani, natoka hapa nikajua nitakukuta unakunywa chai. Nikiangalia sikukuti. Najua ushatoka huko mitaani, umeshaenda huko.
Au
Wanaibiwa hadi watu wazima.
Amna, sio kwa mimi siwezi kuibiwa bana. Nilikuwa tu hapo nje nini, si unajua? Cheki cheki mazingira nini, nipate kuyazoea, kuangalia hali ya hewa ipo fresh nini, ndo nikaamua nipige na picha kabisa. Kwa hiyo hata sikutoka nje ya geti.
Basi sawa. Masuala ya picha tu tutapiga sana.
Ah, nashukuru sana kusikia hivyo. Yaani napenda picha mimi shemeji.
Sijali watakuona.
Ah, shemeji mimi napenda picha kusema ukweli. Napenda sana picha.
Watakuona sana.
Ah, oya, ndo hivyo.
Halo mume wangu. Habari? Niko poa, sijui wewe. Poa. Uko bize sana au tunaweza kuongea? Basi kuna vitu hapa vya kupika jioni naona vimeisha kwenye friji humu. Nataka nikachukue. Eh. Basi sawa, pole na kazi. Haya, baadaye. Shemeji.
Ah, shem.
Vipi?
Safi, niambie.
Poa, naona umetulia hapo.
Eh, nimetulia nipo mtandaoni. Si unajua tena.
Eh. Basi sawa, mimi nimetoka jikoni kuangalia vitu vya kupika jioni, naona vimeisha mule.
Ah.
Kwa hiyo nataka niende sokoni. Vipi, tunaenda wote au nakuacha nyumbani?
Ah, shemeji, kwa jinsi ulivyopendeza hivyo, siwezi kukuacha uende sokoni peke yako. Ni heri niende nikawe huko bodyguard wako huko nje, ila sio kuacha uende peke yako.
Basi sawa, twende mara moja.
Aya basi mimi ngoja nichukue shati hapo ili tuondoke.
Sawa.
Haya, poa shemeji.